Msanii wa muziki Diamond Platnumz anatoa shukurani na kuendelea kufurahi kweli kweli kwa namna ambavyo mashabiki wamepokea kazi zake mbili alizoziachia siku za hivi karibuni. Tunavyozungumza, ngoma yake ya Msumari aliyoiachia siku 10 zilizopita, YouTube tayari imeshakusanya views zaidi ya milioni 2 ikiwa trending nafasi ya kwanza, na tunavyozungumza sasa hivi track yake ambayo ameitoa ikiwa na masaa 7, nazungumzia Nani, ipo trending namba 2 YouTube ikiwa na views zaidi ya 300,000. Ndani ya muda mfupi tu imeweza kupenya haraka haraka mpaka kufika trending nafasi ya tatu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mashabiki walikuwa na kiu ya kumsikiliza Diamond Platnumz kwenye mahadhi ya muziki ya namna hii. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare post ya YouTube ikiwa inaonyesha ngoma yake Msumari ipo trending namba 1, lakini pia Nani ipo trending namba 2 na kuandika "Thank you for numbers 1 and 2 YouTube Music trending chart", akaweka emoji ya kushukuru na kuweka kikopa cha rangi nyeupe pale akiwa anafurahi kweli kweli. Utakumbuka kwamba Diamond Platnumz alitangaza kwamba mwezi Oktoba utakuwa ni mwezi wa burudani mfululu kwa mashabiki zake kupata kazi ambazo hawajazipata kwa muda mrefu. Kazi ambazo ameandika sana. Utaona Msumari ni pure Bongo Flava, ameandika kweli kweli, lakini ukija kwenye upande wa Nani ametupa ladha fulani ya muziki ambao unafanywa sasa hivi kama vile Sweet, Nandy na Jux. Ukienda kwa upande wa Chela nazungumzia My Darling, ni track za namna hiyo kwa ito fulani iliyochangamka, lakini Diamond Platnumz ameipendezesha zaidi kuweka na Ubongo Flava ndani yake. Ameandika sana ngoma hii ya Nani. Mimi napendezwa sana na msanii anapokuwa ameandika sana ngoma yake, hasa hizi Bongo Flava. Make sure basi ukitoa video iwe na story, tupate story, tupate kama movie fulani, yani mtu ukiangalia mwanzo mpaka mwisho unatamani kuona kwamba ni kitu ambacho hata kinaendelea. So ni kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye Msumari, lakini pia amefanya kwenye Nani.